Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.
Uliona show ambayo alifanya mwanamuziki Rayvanny. Rayvanny bwana alipiga show moja kubwa sana, show kali, show ilibamba Angola.
Wapi?
Rayvanny chui,
Na ndo msanii pendwa kwangu mimi wa Kitanzania, haswa akipata mwaliko kwenye matamasha makubwa nje, ndani, Asia na dunia. Rayvanny anaua kuliko hata Diamond. Uongo? Chukua show zote za Rayvanny ambazo amealikwa nje, ndani, anakimbiza vibaya mno. Yaani kuna mwitiko ule. Sijui unaelewa?
watu wanaimba wenyewe.
Rayvanny the best. Kuna show tu za kualikwa hizi. Bana njoo na perform. Rayvanny namkubali sana. Yuko vizuri mno. Nimeona ile show ya Angola ile.
Umeona
Nimeona kaondoka na kijiji pale. Alafu inavyoonekana wadogo ana nyota fulani hivi, sema mwenyewe bado hajajua.
we
Itabidi tutafute Wandewa.
Wandewa,
Ana nyota sana wadogo, sema nyota yake kama kuna sehemu inakiza hivi. Yaani kama kuna mtu yaani unaona nyota ya Harmonize ile? Ile imetakatishwa. Sasa Rayvanny kama kuna mtu hivi amechakakiza hivi kwa nyota chake.
ametia kiza kwenye nyota.
Kidogo, sio sana. Na kiza hii ndani. Mbona nje anafanya vizuri mtoto wa watu? Mara mwisho alikwa pale sijui Sweden, sijui wapi, sijui ilikuwa wapi, sijui Taranta, sijui wapi pale alikimbiza. Akaenda sijui nchi gani, sijui wapi, sijui akakimbiza. Leo hii nimeona hapo sijui wapi hapo Angola hapo kakimbiza. The best kwangu. Choza nje.
Nakumbuka mwaka juzi, no, nakumbuka mwaka jana nadhani alienda Dubai kwenye ile alikuwa anachukua tuzo ya Diafa, sijui Diafa, sijui.
Nimekuambia hivi, Rayvanny mtamu nje. Inaonekana Rayvanny nje unamuelewaga sana kuliko hata ndani. Ndio maana nimekuambia hivi, kuna kanyota fulani hivi kameshikiliwa, kametoa kiza. Kwa lazima aende nyumbani.
Kitendo cha mashabiki kuimba wenyewe nyimbo zako kinaashiria nini?
Upendo.
Ni upendo.
Maana yake nyimbo zako wamezikalili na wanakupenda, wanafuatilia ngoma zako.
Wameclaim ngoma.
Sio kuclaim, wanafuatilia ngoma zako.
Okay.
Aidha YouTube, Spotify, Boomplay na sehemu zingine. Maana yake watu wanapakua kazi zako, wanazisikiliza kazi zako. Na ndio maana watu wanaimba wenyewe.
Okay.
Mbona mwambie na waimbishe wenyewe?
Sasa Mwambino naingiliaje hapa?
Anaingiliaje? Aliwaimbisha mwenyewe pale juani pale. Chu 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 chu. Aliwaimbisha nani? Siku peke yake anafanya fanya hivi tu na madude. Babu vipi? Lakini Rayvanny angekuwa Rayvanny pale. Pale ule ukumbi aliopanda Mwambino pale. Rayvanny angepanda pale, tungetafutana hapo. Lazima tuongee ukweli, jamaa yenu nyota imekata.
Nani sasa?
Huyo huyo unasema ameingiaje hapa? Nisimuingize hiyo kwa hiyo. Rayvanny kama unanisikia hapo hapo endelea hapo hapo kwenye mshono. Kwanza nimependa hujapost birthday sijui nini birthday safi kabisa. Yaani nimependa hujapost kitu chochote cha uchafuli. Kaa pembeni, achana nao, fanya ya kwako na wao fanya yao. Mbona Makonda anafanya ya kwake na yake anaendelea? Move on Rayvanny. Acha kusupport mambo yao. Wewe mwenyewe una mambo kibao unataka tukusupport.
Sasa mambo yao mambo gani?
Hayo hayo. Mbona tunaona hapa happy birthday birthday shobo shobo birthday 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 hiyo kwa hiyo. Umeona mwanaweza amepost birthday? Ya ana akili.
Harmonize.
Acha kumposti Zua, mposti Mwambino. Wa nini yeye? Na Rayvanny safi hajampost.
Kwa hiyo Harmonize amefanya fresh kuto muishi birthday aliyekuwa bosi wake.
Sasa hatuna time naye. Hatuna time naye, hatuna swaga naye. Hatudai, hatumdai. Sawa, kushoto kulia, mwaga mboga tumemwaga ugali, full stop hiyo.
Kushoto kulia.
Tumemwaga mboga, tumemwaga yaani tulivyomaliza hela yao tu, tukapiga goma kushoto kulia.
Hainishtui.
Hainishtui, ilikuwa tunamaliza malizia. Tulivyomaliza mkwanja wao ndio tukapiga kushoto kulia usiku, tukawapiga na wapo.
Wapo.
Mara baba mama sijui mzee Abdul sababu ile wapo ili utaratibu wa nchi. Familia ziligawana kwa sababu ya wapo. Kwa hiyo lazima tuongee ukweli. Diamond, Harmonize, Rayvanny, Alikiba, Marioo na wengineo, wasanii ambao sasa hivi tunaowategemea kwa sasa. Sio kwa ubaya kwamba Mwambino sio msanii mzuri au Alikiba sio msanii mzuri, kwa sasa hivi hii karne hii.
Karne hii hapa. Harmonize, Rayvanny, Marioo, hawa. Mutake, musitake. Hao ndio wenye tuzo zao Ulaya, hao ndio ambao wanafanya mziki sasa hivi uonekane mzuri duniani. Sio Mwambino. Mwambino kashachemka long time ago. Toka na 22, 23, 24 hii. Hana ngoma zaidi ya Komasava. Upo. Sasa nataka nione vipengele hivyo anaweka nyimbo gani yatapita shu Komasava. Baba akija na tuzo. Akija na tuzo Mwambino kutoka Uingereza Manchester United, ndio mnidanganya hapa au ndio hivyo hivyo? Akija na tuzo. Akija na tuzo hapa njoo chukua 100,000.
Wewe kama DC wa Insta
Akija na tuzo Mwambino, akija na tuzo hapa hapa njoo chukua 100,000.
ya MTV
Wewe PTV mdogo 100,000 na wewe PTV mkubwa 100,000. Njoo nimchukue.
unavita naye?
Wala sina vita naye. Uwezo mdogo vita nini mimi? Issue ni uwezo. Unaona?
Nataka turudi hapa kwa Rayvanny. Unavyoona Rayvanny kama hivyo anapambana, anaenda kwenye mataifa makubwa, anapokelewa, ngoma zake zinakubalika, nyimbo zake zinakubalika, mashabiki wanaimba wenyewe jukwani.
Oya. Mimi anakuaje? Kwa juu kuna kwenye
Rayvanny vibe linakuwa kubwa akipanda jukwani, lakini pia Rayvanny amekuwa ni mwanamuziki ambaye hajawahi kuwaboa mashabiki zake. Rayvanny amekuwa ni mwanamuziki ambaye yani bwana akipandaga jukwani, mzee wa tetema, mwamba anakuwa na vibe kubwa sana. Tumeona baadhi ya wasanii wakipanda jukwani vibe lao linakuwa ni ndogo sana. Shida huwa ni nini?
Unajua sio shida ni nini, hawana nyimbo. Wewe hapo unielewi ninavyozungumza hapa?
Uwezo.
Kwa nini ninavyozungumza hapa Mwambino hapa uwezo sasa hivi hana nyimbo, hana, unashindwa kunielewa? Juzi kati pale si nimekutana mfano juzi kati ulikuja hapa. Tulikuwa na kampuni nini kuna kampeni za kisiasa za mama Kizimkazi pale. Kaimba nini pale? Nyimbo moja tu ameimba lisali moja. Ubunifu hamna. Sababu. Kwa hiyo Rayvanny sawa bana ni msanii wa kipekee wa Tanzania mwenye tuzo ya BET. Rayvanny ni msanii wa kipekee ambaye amepiga collab na msanii mkubwa kutoka Ufaransa, Maluma.
Maluma.
Kwa nini asipige show? Kwa nini asikimbize huko? Maluma ni Mfaransa, dunia inamjua. Sawa? Kitendo cha Rayvanny kupiga naye collab tu, kitendo cha Rayvanny kushiriki tuzo za BET, kitendo cha Rayvanny kushiriki tuzo za Grammy, tayari imepenya hiyo. Mashabiki wa Simba wenyewe. Haya, chukua msanii wenu huyo. Chukua msanii wenu huyo. Matamasha yao tu kana feri huko. Huko hawaimbi wenyewe. Mpaka saa ngapi sasa? Hawana ubunifu. Hawana nyimbo za kuwakosha mafansi wakawa wanaimba mpaka kumoyo. Hawana nyimbo zao ndio. Ukiwaambia ukweli hadi ngao unaongea sana. Lazima tuongee ukweli. Imbeni nyimbo. Hebu chukua nyimbo ya Harmonize Better Go. Usilete ushabiki. Chukua ile ngoma maskini ya Mungu. Hebu play pale sikilize. Yeye unaona kabisa kabisa yani huyu yani hivi huyu ni Mtanzania, huyu ni Mbongo, huyu ni Mkenya, Mganda huyu. Anapanda, anashuka, nyimbo safi, melody safi, nyimbo mzuri, nyimbo ina bang, nyimbo ina yani kuanzia mama, shangazi, mtoto, shetani anasikiza ile ngoma. Achukua magoma yenu hayo. Kelele kelele kibao mnaluka luka kama unasema wewe msanii mkubwa, msanii mkubwa na kitu gani? Wewe kama msanii mkubwa kipindi hicho ushamaliza majukumu yako, ushamaliza madini, ushamaliza mistari, ushamaliza kila kitu. Waachie vijana. Wewe umri umeshaenda, madini yashakatika. Imeisha hiyo.
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.